Kwa ushindi kaka.
Asante sana.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Unaendeleza kile ambacho mlikuwa mkikisema.
Haina kufeli hiyo. Haina.
Mchezo ulikuwaje kaka?
Nashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote zilikuwa zinashambuliana kwa kati, lakini nzuri zaidi Simba walikuwa vizuri. Waliuchukua mchezo.
Katika maeneo gani hasa unafikiri timu yako leo mlikuwa vizuri?
Kiungo katikati pale. Yule Fernandez yule, achana naye. Yule mtu acha bwana.
Lakini unasema mbona unasema kwamba bado pengo la Chama linaonekana?
Mimi sijaliona. Kama wao wameona okay. Ila mimi sijaona. Timu inacheza vizuri, tuna fly. Kama unaona mtu kafa 4. Tunamsubiri Azam hapa.
Bwana, kwa mara ya kwanza striker refu limetupia.
Anatisha yule mtu, bado yule bado anatisha. Unaona pale kidogo tu. Kidogo utafuka nenda kapumzike kwanza.
Lakini kuna muda mlionekana kama mnarusha mikono, mnalalamika kwa vile ambavyo alikuwa akivifanya uwanjani.
Shabiki ndo anavyotaka. Shabiki unaweza kumfurahisha muda huo huo na muda huo akabadilika. Shabiki anataka kushinda. Shabiki hataki mbambamba, shabiki anataka magoli. Unaona kashinda watu wote uwanja mzima. Mukwala, Mukwala, wa lile jitu.
Bwana, usiondoke kaka. Bwana, huu ni ushindi wa pili mnaupata, lakini upande wa pili wanasema kwamba wao hawajaanza kucheza, kwa hiyo ligi kama haijaanza rasmi. Kwa ina maana nyewe mnatembelea baskeli ya miti
Walikuwa na mashindano. Wao walikuwa wanacheza yale mashindano yao ya ajabu ajabu yale. Wacheza na timu.
kama ligi ya mabingwa Afrika.
Sasa wanaifunga timu goli 10 ile timu. Timu inafungwa goli 10. Wewe ushawahi kuona?
Lakini ni mabingwa wale Burundi.
Kwenye mashindano. Kwenye mashindano ya kimataifa mabingwa ushawahi kuona kafungwa goli 10? Wewe toka umeanza kujua mpira wewe nakuuliza. Ushawahi kuona? Hakuna. Ndio hivyo wamepita mchekea mchekea watakutana na watu.
Ukiwa na maana gani ukisema mchekea mchekea?
Sasa wewe Vitalo timu ile. Vitalo tatu ungewapa Singida Big Star hapa.
Ukiwa na maana hakika ambacho mmekifanya, pengine timu ambayo mmekutana nayo ikikutana na Vitalo isingeamulia kitu.
Vitalo sio timu. Lile ni genge. Wamekutana na genge tu au ni wauni.
Lakini anashiriki ligi ya mabingwa Afrika kaka.
Kaenda wapi sasa? Kama kashirika mfunga nani?
Na moja ya kitu ambacho kilionekana kuwavutia ni mchezaji wenu wa zamani Clatous Chota Chama, alionyesha kiwango bora siku ya jana.
Mimi kanikosha sana Fernandez. Fernandez kanikosha sana.
Siku ya leo.
Sana, kanikosha sana.
Ukiachana na Fernandez, mchezaji gani mwingine wa Simba ambaye amekuvutia siku ya leo?
Yule mtoto ule tulomtoa prison yule, anatumia left yule.
Barua.
We bwana wewe, achana naye yule mtu. Achana naye yule mtu. Hatari.
Bwana, bwana mzee wangu, habari yako?
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Yule anaitwa Jinchazi uaua, chinja chinja.
Anaitwa
Jinchazi uaua, chinja chinja.
bwana, unazungumzaje?
Umeona ile kevu ile? Umeiona ile? Chwa! Mtu ambaye anaiangalia hivi. Kamba, hiyo ndio Simba baba.
Bwana, unazungumziaje
Hiyo ndio Simba. Habari ya kuzungumza kiufundi, mimi sijui. Najua hii ndio Simba tunayoitarajia.
matokeo ambayo
Ndio Simba tulioingoja muda mrefu. Watakoma na bado hii ubaya ubwela, ubaya ubwela, udugu mara, bado hiyo bado watakoma.
baya wanasema, lakini wao wanasema
Anaitwa Jinchazi uaua, chinja chinja. Wache waseme. Wanasema mimi usiniambie. Wanasema nini? Wache waseme.
wao hawajaanza kucheza.
Wewe wache waseme. Wao wakisema waache. Kazi unaiona pale na bado.
Yaani wameingia na watafurahi.
Bwana, habari yako?
Kwa sababu gani? Sisi tumeanza na tunamaliza. Yaani hii watafurahi katika maisha yao. Kwa sababu gani? Walisema hatuwezi, sema sisi tunaweza kuliko wao, na Mungu atatuwekea pesa kama alivyotuwekea yeye.
Bwana, habari yako?
Safi safi.
Hongera kwa matokeo ambayo umeyapata.
Asante sana. Nafikiri mpira umeuona.
Huu ni ushindi wa pili kwenu.
Yaani huu ushindi wa pili hamna, huu ni ubingwa. Na naambiaje, mtani ajipange.
Tani anasema mbona kama yeye hajaanza kucheza.
Hatumuogopi.
Kwa hiyo kama mashindano bado hajaanza.
Hata sasa hivi aje. Hata sasa hivi aje, hatumuogopi.
Umetoka kucheza naye kwa michuano ngapi?
Wewe simuona mpira ule? Simuona mpira ule? Sio mpira wa Tanzania ule.
Ukiwa na maana gani?
Ule umezidi mpira biliani.
Kazi naye.
Pale mpira biliani umezidi.
Debora hajaona kazi naye.
Wewe umeona Dibla? Umeona mtoto ule? Chama ende.
Wanasema
Ile namba kaivaa Debora anaifanyia kazi.
lakini unasema bado pengo la Chama linaonekana Msimbazi.
Nani?
Pengo la Chama bado linaonekana.
Chama ende. Umuhimu wake hatuoni. Wewe unaona anachokifanya Debora. Sasa kama Debora afanya Chama wa nini? Chama acha aende.
Matokeo haya ambayo umeyapata yanaashiria nini kuelekea mwisho wa msimu?
Acha aende. Nani?
Matokeo ambayo umeendelea kuyapata.
Huu ni mwanzo. Na timu kama unavyoiona, mechi inayokuja anakufa mtu 7.
Lakini upande wa pili unasema kwamba mnapata matokeo, mnaongoza ligi kwa sababu wao bado hawajacheza.
Acha waanze tuone. Waanze tuone. Wakianza wacheze, waingie wacheze. Si unaona kwanza vijana wanavyofanya kazi. Sisi hatuna mzee blaza.
Kwanza si umeona wa si wa, yaani ile ni trailer, sijui unaelewa. Alikuwa hajaelewa mazingira. Mazingira sasa ameyasoma, ndo ameijua ligi na mtamkoma yule sasa ndo top scorer mwaka huu. Goli kuanzia 25. Hakuna atakayezidi, hakuna cha Azizi, hakuna nani. Ni Mukwala wa.
Lakini mmeona balaa la wapinzani jana?
Kwani ile wewe mwenyewe umeona kulikuwa nini pale? Timu haina hata uwanja. Timu nchao hata mpira uendelei. Hapo unashinda goli 6 na 0. Unaongea nini? Subiri waone, ule ni mwanzo. Tunataka tuone wafike nusu. Wafike nusu tuone. Tuone wafike, lakini hii timu hii finali kafu mtaona.
Timu ipi sasa?
Simba ubaya bwela. Afrika
Mkiwa na maana kwamba mnabeba na kombe lenyewe.
mwaka huu kuanzia Tanzania kafu sijui kikombe lolote zote tunakusanya. Huu mwaka ni wetu.
Nataka uniambie umevutiwa na kiwango cha mchezaji gani siku ya leo?
Siku ya leo mchezaji aliyenifurahisha Fernandez. Fernandez yule jamaa anajua. Yule jamaa anajua, Fernandez anajua. Yaani sijaona
Umesema Yusuf Kagoma?
Yusuf Kagoma kwenda Yanga.
Ukiwa na maana gani kaka?
Yusuf Kagoma hata injinia mwenyewe bado anakasirika sana, anakwambia sio mchezaji wa kucheza Simba. Yule lazima akauze magodoro kwa
anamtaka.
Nani?
mpira huu. Hersi lazima akauze magodoro. Hajui mpira yule.
Ukiwa na maana ana timu ambayo siku ya jana imeshinda magoli 6.
Magoli ile bonanza. Wa timu kila mwaka inacheza nyumbani. Wanaleta visingizio tu kwa kuna vita kila siku. Bomu moto kila siku. Waende wakacheze huko kama Azam walivyoenda kutolewa.
Alafu nikukumbushe kitu kimoja, sawa? Legend siku zote. Legend sawa? Ndio anaenda kuanza. Hizi takataka zimeshacheza. Subiri muone legend.
Tunataka msimu ujao Yanga naye akatoke.
Legend ndio anaenda kucheza.
Aende wapi?
Atoka akacheze kama Azam walivyotoka jana.
Wapi?
Huko awapate na wao.
Atokaki?
Atoki.
Haiwezekani kila mwaka Yanga Mbeya, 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 Mbeya.
Miaka yote anaanzia nyumbani.
Hamna mpira pale.
Anapewa slope miaka yote.
Pengine
Wanawaonga.
Hakuna mpinzani anachezea mechi zote nyumbani. Yule tuseme hajacheza kwa sababu gani? Mpinzani mechi zote kachezea nyumbani. Utaniambiaje kwamba umemfunga goli nyingi? Unajitambaje? Atoke. Na kitu kingine bro, sikia nikwambie. Sawa. Kitu kingine mkubwa anzi acheze, mkubwa anzi underground.